Simba wanamuimba nani? Ndo kazi yake. Wanamuimba nani sana? Try again makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Halafu ampi ushirikiano. Muamini. Babla kaja na mikakati mikubwa ndani ya klabu ya Simba kutaka kujikomboa kutoka kutengeneza uwanja. Alimwacha.
Ndio nyie mlianza kumdio.
Leo Yanga wanakwenda kumchukua CEO ndani ya TP Mazembe ambayo ndo ameifanya TP Mazembe kuhiti na kuia. Ukitaka kuangalia inaendelea katika Simba ni aibu, mnatajiri na mwekezaji. Mbona tunaishi maisha yale ambayo tulikuwa tunaishi kuzozana kama hatuna mwekezaji?
Shemeji, mlikuwepo hapa kati inakadiriwa, si mngegoma?
Watu wa Simba ndio maana nakwambia Mo hajawahi kujiuliza kwenye. Kwa hiyo mzozo wa uongozi ndani ya klabu Simba unavyoendelea kugombana kuzozana kwake Mo ni furaha, kwa sababu hakuna Magoli kasema mimi kuna watu wanakuhamisha wanakwenda kuchekea chooni, lakini ameshuka airport kabadilika. Hasa kosa lake nini mwalimu?
Kwanza shemeji kwema.
Leo hata salamu tu, shemeji tumechanganyikiwa. Na wasifu sana Yanga. Wameonekana na akili timamu mashabiki wao na wanachama wao kuliko wale wa Simba.
Hapa shemeji unatuliaga maskini, unatia huruma. Aliwahi kusema kwamba kuna watu wanamkwamisha, atawataja, hakutaja.
Mo aliwataja. Hiyo ilikuwa ni geresha.
Nieleweshe vizuri. Mo hakuwa na shida na klabu ya Simba, alikuwa na shida na mashabiki tu.
Alikuwa na shida na mashabiki wa Simba. Yaani majority wale wingi wa Simba ndio alikuwa na shida nao. Na ule kauchota ndio taratibu wa klabu ya Simba.
Yaani wakati ana vyeti kabisa vya kocha mkuu.
Sasa kama walimu wakubwa wanaonekana wafai wanaondoka, msaidizi anafaaje? Tuulizane kitu cha kawaida.
Yeye mtafungwa fungwa na Yanga nyie.
Brother, kwa mikakati ya Yanga inavyokwenda sasa hivi, tutakuwa tunaandika barua Yanga tusamee, tusifunge goli nyingi. Chukua point hata kwa goli moja hata goli mbili.
Hilo mimi naliona litakuwa. Bado kumbukumbu yangu inanikumbusha kwamba shemeji aliwahi kusema kwamba pila tatu pila eleni kaondoka kwa taarifa kwa umma, na yeye mwenyewe hana taarifa kama kafukuzwa shemeji. Taarifa unazo kama kocha wako kafukuzwa bila yeye kupata taarifa?
Mimi nimepigiwa simu na mtu nikamwambia jambo haliwezi kuwezekana, haliwezekani.
Ukakataa.
Nikakataa. Akanambia ingia kwenye page ya Simba uone.
Ukatafuta simu ukaingia.
Na nikamwambia mtu mmoja hebu ingia kwenye Simba Sports Club.
Ukutana na barua pa nyekundu.
Kwanza yeye mwenyewe nilikuwa namuona ambaye naona kuna kitu chekundu anasoma.
Ukajua hii taarifa kwa umma.
Nikajua ni vitu vya kawaida. Akanambia si ni hii hapa kweli ka?
Afukuzwa.
Hasa kosa lake nini mwalimu?
Kwanza shemeji kwema.
Leo hata salamu tu, shemeji tumechanganyikiwa. Yaani hata salamu tunasahau rafiki yangu. Bana mimi namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia afya njema.
Uko maeneo yako ya kuidai.
Niko maeneo yangu jana na utulivu wa kutosha.
Ndio, ila kocha hayupo.
Mwalimu katolewa kafara. Kuzima taarifa za mkutano yale lile zogo la mkutano liishe lihamie kwa mwalimu.
Kwa ndio maana wamemfukuza.
Sasa kaondoka na Matola au kaondoka yeye mwenyewe?
Kaondoka peke yake.
Sasa ukiona mlango unasemaje mlango barazani haufai, mlango wa chumbani unafaa. Kama umeamua kuondoa milango ondoa yote.
Toa yote tu watu wajue kwamba anaanza upya.
Wanaanza unafunga milango mpya. Sasa huyu anayebaki inakuwaje? Kuko hivi. Chagamba.
Naam.
Unajua tusiposema ukweli tutazalilika sana.
Ukweli upi shemeji unataka useme wewe?
Tatizo la Simba ni Mo. Mo Dewji ndio tatizo kubwa katika Simba.
Mtoa pesa tajiri, boss kabisa.
Nakwambia hivi, yule ndio tatizo katika Simba.
Sasa tatizo liko wapi?
Nimejaribu kufikiria katika matatizo ya Simba yote yanayotukuta, lakini mimi akili yangu inagota kwamba Mo ndio tatizo kubwa katika Simba Sports Club.
Tajiri ndio shida.
Ni tatizo kubwa.
Tufahamishe shemeji.
Huu uongozi ulioko ndani madaraka tunaogombana nao huu, yeye ndo kalizia na upigisha shoti mwenyewe.
Ngoja kwanza shemeji. Yaani unamaanisha Mo anaupigisha shoti uongozi?
Anapigisha shoti uongozi wa Simba tuona hufai ni Mo.
Malengo ni yapi sasa?
Kwa sababu gani? Nimejaribu kujifikiria hivi, mwana shauri kujiuliza swali moja kaka pekee yake, kwa nini watu wa Simba wanakubali mimi niwe ni mwekezaji wao? Aisha jiuliza swali hilo?
Yawezekana amejiuliza.
Hapana. Angejiuliza, angejua wana Simba wanahitaji nini.
Ndio.
Sio, umenielewa?
Ndio.
Akayafikiria akasema kama mimi cha kwanza nimefanya valuation ya klabu Simba, nimeivalue mwenyewe ya kuwekeza Simba milioni 20 mimi mwenyewe. Si wana Simba waliosema, lakini wana Simba wametulia.
Yeye mwenyewe. Ngoja shemeji. Ile B20 hamjataja nyie?
Asataja sisi mwenyewe kataja. Sana mtu kaenda kuleta kaleta yani wewe umeleta mioko kwa mnunuzi, alafu mnunuzi ndio anajipa bei, ndio hiyo.
Kajipangia bei mwenyewe.
Sio umenielewa?
Ndio.
Cha kwanza hicho kikubwa kabisa. Pili, kabadilisha nembo ya klabu ya Simba.
Sawa.
Wana Simba wametulia.
Ndio.
Ile mimi nilikuwepo wakati nabadilisha, tukaambia yule Simba wa zamani mzee mzee yule.
Sikiliza sasa. Unanielewa?
Ndio.
Hilo ni la pili.
Sawa.
Sio, unanielewa? Tumekwenda la tatu, uwanja kaita Simba Arena, kaenda Mo Simba, wana Simba wametulia tu.
Mo Simba Arena, ndio. Ndio.
Kahamisha makao makuu ya klabu ya Simba, kapeleka kwake Masaki.
Ndio.
Watu wa Simba wafanyaje?
Kutoka Msimbazi mpaka Masaki.
Watu wametulia tu.
Ndio.
Kaenda kwenye katiba, kaenda kujipa ibara ya 27, yeye ndio mwenye nguvu, ndio mwenye kila kitu katika klabu ya Simba. Wana Simba wamefanyaje?
Wamekaa kimya.
Je, aisha kujiuliza Mungu kwamba watu wa Simba wananiachia mambo yote anafanya, akili wanayo au hawana? Aisha jiuliza kuona kwamba wana Simba wanahitaji nini kwake?
Sasa shemeji, utuambie mnahitaji nini sasa? Au mfahamisheni kwamba mnachokihitaji nini?
Anafanya makusudi, anajua. Ndio nakwambia tatizo ni Mo. Kwa sababu kama yote anafanya upande wake yenye faida yote anafanya, anashindwaje kuweka uongozi ulio bora ndani ya klabu ya Simba? Kama hataki haya tuendelee kuwa tunazozana kila siku ya mambo yake yanaenda.
Kwa hiyo nyie kuzozana kwenu mambo yake yanaenda.
Yeah. Kwa sababu cha kwanza amekuja kutuhamisha miaka 4, amefanya vizuri alafu katoka. Sio, umenielewa?
Ndio, ndio.
Katoka.
Ndio.
Anaanza kufikiria sasa kwamba Simba wanamuimba nani, ndo kazi yake. Wanamuimba nani sana? Try again, makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Halafu ampe ushirikiano.
Yaani
Mwisho wa siku nyinyi wana Simba mnakaa mnamchukia Try Again, mnamuona kwamba hafai.
kumbe
Anaangalia tena nani anaimbwa sana magoli kampa. Sasa hivi anapiga magoli lakini hana ushirikiano wote kutoka kwa Mo. Kwa hiyo mzozo wa uongozi ndani ya klabu Simba unavyoendelea kugombana kuzozana, kwake Mo ni furaha, kwa sababu hakuna mtu anayejadili mambo ya uwekezaji ya Mo tena. Tunabaki tuzozana kwenye nini?
kwenye mambo ya uongozi.
Kwenye mambo ya uongozi ambayo hilo yeye amelitengeneza kwa makusudi.
Kumbe
Kwa nini ametengeneza tawala mbili ndani ya klabu ya Simba?
fahamishe shemeji.
Ana upande wake na upande wa klabu. Simba ziko mbili kwa moja.
Moja.
Sasa yeye alikuwaje akatengeneza nani sehemu mbili za uongozi ndani ya klabu ya Simba kwenye klabu moja?
Si kwa maslahi ya wanachama pia shemeji.
Hakuna maslahi ya wanachama, ni malengo yake yeye yatimie. Brother, tatizo la Simba ni Mo. Yote anatengeneza migogoro yote iliko ndani ya Simba ni Mo. Hapo kakaa pembeni kimya anawaangalia. Hivi katika mgogoro kuna mtu anajadili maendeleo ya klabu ya Simba?
Hapana, mnazungumzia kiongozi hafai, huyu hatufai.
Tunalumbana wote, lakini yeye yuko Dubai, mambo yake yanakwenda, hana hata shida.
Kote.
Biashara zake sisi tunanunua, tunafanya kila kitu, bado tuna mapenzi naye makubwa, bado tunamwamini. Na kama watu mpaka waje wafikiri kujua kwamba tatizo ni Mo, Simba ilishafikia hatua ya kuandika barua Yanga ya kuomba Yanga tuonee huruma tusifunge goli nyingi. Ya bebe anayokueleza mimi.
Yaani ngoja shemeji, yaani hapa
Yaani mpaka watakapokuja kujua tatizo la Simba ni Mo Dewji, itafikia hatua na Simba tunaandamana kupeleka barua da Young African makao makuu kuwaomba Yanga wasitufunge goli nyingi, angalau wasitudhalilishe.
Yanga makao makuu pale Jangwani. Usidhalilike. Sio kudhalilika, kudhalilika.
Kudhalilika. Itafikia hatua, lakini yote yanaendelea ndani ya uongozi, kwa sababu mbona ya upande wake yeye anafanya akiyataka yanafanya, anashindwaje kuweka uongozi ulio bora ndani ya klabu ya Simba? Kwa sababu kuna sababu gani ya kuwa na Mo ndani ya klabu ya Simba?
Lakini shemeji,
Ngoja, kwa sababu tumempa uwekezaji Mo kuondokana na matatizo aliyokuwa nayo haya ya mzozo katika uongozi.
kumbe ni moja kati ya malengo ambayo mlikuwa
Mmoja ya malengo ya kwamba sasa Simba katika kuzozana tuachane na tumpe mtu mwenye hela ambaye atatuletea uongozi ulio bora.
mzozo.
Mbona uongozi bora haweki?
Lakini shemeji, upande wa wanachama si mmeuweka nyewe wenyewe.
Ndo akajitengenezea sasa ile, ndo nakwambia ni formality. Mimi nashangaa kama watu wanamlaumu Mangungu kila siku. Hata juu alizofanya, sio mambo hapa ubwabwa na maharage watu wamekula. Hafanya jambo jema Mangungu.
Oh.
Wanachama sio wapewa ubwabwa na maharage wamekula.
Kwa baba na maharage jambo jema.
Ni jambo jema ndio, angewacha na njaa angefanyaje? Mbona hujabaki?
Wewe shemeji. Hujabaki.
Mimi nakueleza sababu, nakueleza jambo la ukweli kabisa Chagamba. Huko hivi shemeji yangu, tatizo la na pia na tatizo lingine wanachama wa klabu ya Simba kutokuwaza yale anayofanya mwekezaji wetu kwamba je, yuko sahihi, malengo yetu tuliyotaka yanatimia, lakini yeye anapiga shoti ule uongozi.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Tusijadili katika masuala yale yote. Mbona kwenye kubadilisha nembo alikimbilia haraka kuita Simba Simba Arena, mbona akafanya?
Yaani haya
Kubadilisha katiba, kujipa yeye ndio mwenye nguvu katika kila ya Simba kuliko mtu yote, ibara ya 27, mbona kafanya? Anashindwa nini kuweka uongozi ulio mmoja tu ndani ya klabu ya Simba?
Ngoja shemeji. Hili jambo la kuhamisha makao makuu, jambo la kubadilisha logo, kujitathminisha timu yeye mwenyewe, hakuwashirikisheni nyie?
Nani mshirikishi wakati ndio mwenye nguvu?
Mwenyekiti wa klabu ya Simba ni mjumbe kwenye bodi ya wakurugenzi, atapokea maelekezo kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Kwa kule juu kwenye pesa ndo kuna sauti.
Yeye yule ametenga wigo wake, yaani hana shida na Simba kabisa. Yeye alikuwa na shida na mashabiki wa Simba. Yaani ukiangalia tafsiri ya Mo anachokiendesha katika Simba kwamba Mo alikuwa na shida na mashabiki wa Simba, sio Simba kuitendea haki, kuiendesha kwamba iwe kwenye mafanikio.
Ngoja kwanza shemeji. Yaani nieleweshe vizuri. Mo hakuwa na shida na klabu ya Simba, alikuwa na shida na mashabiki tu.
Alikuwa na shida na mashabiki wa Simba. Yaani majority wale wingi wa Simba yeye ndio alikuwa na shida nao. Na yule kauchota kauchukua na watu wengi bado wanamwamini. Babla kaja na mikakati mikubwa ndani ya klabu ya Simba kutaka kujikomboa kutoka kutengeneza uwanja. Alimwacha.
Ndio nyewe mlianza kumvuruga yenyewe upande wa wanachama.
Tumvuruge nini? Anapigisha shoti mwenyewe yoyote anayekuja ambaye ana malengo makubwa. Leo angalia sasa hivi mimi nakueleza twende taratibu.
Sawa?
Baada ya Magoli anayefuata kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, kwa mfumo kama unaendelea, anakwenda swali ngapi? Kwa sababu watu anaangalia hawa watu wengi wana upande wanamwamini nani katika Simba, tegemeo lao. Alafu anamchukua anamleta upande wake, baadaye anapiga, alafu baadaye anakuja hampi ushirikiano, mnamchukia. Ndio kazi anayoifanya, anapigisha shoti. Yaani kazi yake bana, anapigisha shoti. Tusijali maendeleo ya klabu ya Simba, tubaki kwenye migogoro na mizozo.
Shemeji, mbona kama umeongea jambo zito sana? Yaani anamchukua mtu ambaye anajua nyewe mnamuimba, mnamuamini.
Mnamuimba, mnamuimba.
Anampa uwenyekiti.
Anampa mwenyekiti, ampi ushirikiano.
Alafu akishampa uwenyekiti, anamnyima ushirikiano. Yule akifeli mnamsema.
Anakwenda anafeli, mnamsema, mwisho mnakuwa, kwa sababu Simba uweze kuhiti ni matokeo. Kama upate matokeo anakuimba nani?
Kweli hauwezi ukaimbwa, utaonekana nawe vile vile ufai.
Leo wanamuimba yeye kwa sababu miaka minne alikaa yeye na alifanya vizuri, kwa sababu alikuwa anajua kwamba hao watu nawachota na waingiza kwenye container na wafungie humo humo.
Kwa shemeji bado anataka akae yeye mwenyewe pale kwenye mwenyekiti au.
Kwa sababu wewe tujaribu kuangalia, unajua kuna vitu vingine mimi nifikirisha sana mpaka mwisho nimejaribu kwenda kupata majibu kwamba tatizo la Simba ni Mo, na watu mpaka kuja kujua kama tatizo ni Mo.
Mtoka mnaandika barua mnaambia Yanga usichukue kombe tuchukue
Blaza, mwalimu mfano mzuri, mwalimu huyu wa Simba.
Pantevu aliondoka.
Hebu ukiangalia timu yake ina matatizo ya fitness, ina matatizo ya pumzi, ina matatizo ya competition kwa maelewano, ina matatizo hayo.
Meneja maana sio kocha. Hapana.
Ina tatizo ya umaliziaji, na yeye ndo kaja hata miezi mitatu bado. Lakini Simba kashaibadilisha, kashaiweka kwenye mfumo mzuri kwamba sisi tunaona watu wa mpira kwamba inaendelea. Leo unakuja kumuondoa kwa sababu hataki gharama za dirisha dogo, yeye achukue hela sajili.
Kumbe ni dili la Januari shemeji. Dili la Januari.
Hiyo amemuondoa kwa sababu mwalimu alikuwa na mapendekezo yake, alikuwa anapeleka.
Ndio.
Kuna moja, mbili, tatu niweze kuimarika timu yangu kwenda. Sio, unaelewa?
Ndio.
Matola hawezi kuandika chochote kuwapelekea wale.
Kwa nini wakati ndo kocha mkuu sasa shemeji?
Nani?
Matola ndo ana vyeti vyote. Au
Wewe unajua kwa nini Matola yuko Simba?
hapana, nifahamishe. Si kocha mkuu.
Ni hisani ya klabu ya Simba. Matola wakati anacheza mpira anawasajili wakina Emmanuel, wanasajili wakina Emmanuel Gabriel kwa maneno, kwa ushawishi wake yeye. Kwa hiyo Matola alicheza bure Simba. Yaani kuja kuwekwa sasa hivi Matola aendeshe maisha yake katika klabu ya Simba kwa sababu aitumikia Simba bure. Sio qualifications zilizomfanya akae Simba kwa sababu ya vyeti vyake alivyokuwa navyo Matola.
Kwa hiyo pale mmempa hisani. Yaani shemeji mmempa hisani.
Ndio utaratibu wa klabu ya Simba.
Wakati ana vyeti kabisa vya kocha mkuu.
Sasa kama walimu wakubwa wanaonekana hawafai wanaondoka, msaidizi anafaaje? Tuulizane kitu cha kawaida. Walimu wakubwa wanaonekana hawafai, kocha msaidizi unabaki vipi?
Kwa hiyo mnatakaje?
Hasa kama una uwezo wa kuboresha, usafishe kama anavyofanya Yanga. Mnasafisha wote.
Toa wote.
Mleteni wengine.
Mnaanza upya. Sasa shemeji ndio mmeshakuwa na makocha watatu ndani ya msimu mmoja. Hivi nyewe ubingwa kweli mtachukua? Ila Yanga alichukua.
Unapata wapi? Blaza.
Alibadilisha matatu akachukua.
Kuko hivi.
Ehe.
Ndio maana mimi najaribu kukaa na kutulia. Na wasifu sana Yanga. Wameonekana na akili timamu mashabiki wao na wanachama wao kuliko wale wa Simba.
Hapa shemeji unatuliaga maskini, unatia huruma.
Kwa nini? Unajua wakati mwingine kujifungia sehemu, utafakari, ufikirie uweze kuona.
Ufikirie. Utoke na jibu.
Utoke na jibu.
Ndio.
Leo Yanga wanakwenda kumchukua CEO ndani ya TP Mazembe ambayo ndo ameifanya TP Mazembe kuhiti na kuimbwa katika Afrika. Mtu huyo anayejua mashindano ya Afrika vibaya sana. Na hakuna kitu anachojua katika mashindano. Yule mwamba achana naye yule.
Nani ni Mtime?
Mtime achana yule mtu, achana, msikie kwa mbali.
Mtu hatari yule.
Yule ndo anaiendesha Yanga. Ndo Yanga ndo naona anaanza kujitoa kwenye makucha ya Waarabu. Yanga anaanza kutisha bara Afrika kwa sababu leo tayari Yanga wana mpango wa kumchukua striker wa Lupopo tayari. Yaani Yanga wanajadili
Yule wa Lupopo yule.
kuboresha Yanga dirisha dogo itakwendaje na kuimarisha timu yao. Sio, unanielewa?
Shemeji, hizi taarifa wewe umezitoa wapi za Lupopo?
Yanga tunaishi nao.
Una wale ndugu zako kutoka kule Lupopo kule.
Sio, unanielewa?
Kwa hiyo ni kwamba Yanga wanadili na masuala ya mpira wa miguu, hawana matatizo ya uongozi kwa sababu tajiri yale kashayamaliza.
Aha, sasa nimeanza kuelewa. Huku Yanga huku tajiri ndo kila kitu. Hamtaki huyu, hamtaki.
Na ukimpa Mike anakuambia Yanga bingwa kwa sababu anajua alichokitengeneza ndani ya Yanga kimesimama, kimekamilika.
Basi.
Wewe unataka kumsikia GSM anasema nataka nembo ya Yanga niibadili mimi.
Ya nini? Hata akibadilisha mwezi mkalalamika.
Unanielewa? Ah, no. Alisha kusikia yeye kapata mpira wa miguu kuhakikisha kwamba biashara yake anafanya na mashabiki wa Yanga kwa sababu ya mpira wa miguu.
Sijawahi kusikia. Yaani anazungumza yeye Yanga bingwa basi.
Lakini ndugu yetu amekuja kukusanya vitu vyote, kila kitu vyote visome kwake. Haya, tumekubaliana. Mbona pigisha shoti uongozi wa klabu ya Simba?
Kwa hiyo shemeji, unataka kunifahamisha kabisa kwamba kumbe nyie mnapigisha shoti na tajiri.
Ni yeye mwenyewe.
Lengo la kuwapigisha shoti
Kwa sababu yeye si ndio baba mwenye nyumba kwenye ibara ya 27.
ndio.
Kama ingekuwa yeye halizishi nayo, si angeitisha mkutano kuambia wanachama mimi nakwama kwa 1 2 3.
Ishampa mamlaka.
Unaweza kumsikia? Ah, Mo aliwataja.
Aliwahi kusema kwamba kuna watu wanamkwamisha, atawataja, hakutaja.
Hiyo ilikuwa ni geresha. Magoli kasema mimi kuna watu wanakwamisha wanakwenda kuchekea chooni, lakini ameshuka airport kabadilika. Na tunasubiri na yeye atutajie ni wakina nani?
Wanaochekea chooni.
Sio, unaelewa? Kwa sababu baba ndani ya nyumba baba ndio toka laumiwe kwa sababu ndio mwenye kila kitu. Hivi Mo anaendelea katika Simba, yeye anafurahika nayo kama na mapenzi ya kweli katika Simba, kama sio yeye anafanya hayo.
Kwa shemeji, ni kwamba kweli hiyo unayozungumzia ibara ya 26 ndio inompa mamlaka yote, 27 inampa mamlaka yote.
27. Nenda. Inasema hivi, inasema hivi. Ni wajumbe 7 tu wanatosha kuiongoza klabu ya Simba kutoka bodi ya wakurugenzi
Ndio uko mwekezaji.
kwa mwekezaji.
Ndio.
Alafu wanaongezeka wajumbe wa klabu ya Simba.
Ambao ni 7 pia.
Na haruhusiwi wa klabu ya Simba kuleta jambo lote la mpira kwenye wajumbe 7. Watapokea maelekezo kutoka wajumbe 7 ambao miongoni kutakuwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Maana yake ni kwamba hawa 7 kutoka upande wa wanachama hawana nguvu yoyote ya kubadilisha kutoka kwa mkuu.
Hawaruhusiwi kwanza kuleta wazo lolote zaidi ya kupokea maelekezo.
Nyewe wapokea maelekezo.
Yaani sisi huko watu wa kupokea maelekezo. Ni kwamba haya yote angekuwa kama yeye mwenyewe Mo ndo anatoa hela zake, anajua ana finance kila kitu, anashindwa kutengeneza uongozi ulio bora kwenye klabu ya Simba ili yeye apate faida. Ina maana yeye tayari anapata faida, naona huku kwingine kote huku sasa mimi nilikuwa nawatafuta mashabiki nimeshawapata, nyinyi mtaendelea kubaki na
Mbona shemeji kama ninaanza kukuelewa lakini sikuamini?
wote niambia kakae chini utulie, kwa sababu tunaangalia mfano mzuri katika Yanga.
Ndio.
GSM baada ya kwenda Galibu aliwaambia watu wa Yanga, niko tayari kufanya kazi na nyinyi, lakini na sharti moja tu.
Ndio. Moja.
Mko tayari kuleta viongozi wangu?
Yaani nilete wa kwangu mimi.
Naleta, sitaki mimi wa kwenu, nilete wa kwangu na waamini. Mko tayari? Kama mko tayari, mimi niko tayari, njoni mniambie.
Tunafanya kazi.
Akamwambia hakuna cha kugeuka wala kwenda, lete.
Ndio.
Ndio anapelekwa mtu wa miaka 8, Engineer Hersi kaenda kuibadilisha Yanga, analeta watu wa kazi, kwa sababu pale tajiri alichokuwa nakitaka kinaenda. Na Yanga nzima mwenye uwezo wa kupeleka hoja yoyote ya matatizo ya Yanga kwa Ghalib Saidi Mohamed ni Engineer Hersi peke yake.
Peke yake.
Lakini leo Simba nzima wana namba ya simu ya Mo. Wote, kila mtu anapiga simu kwa Mo. Wote ulishawahi kuona Mo?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba shemeji hao pia wanaochaguliwa kuwa wenyekiti wa bodi hawalitambui hili?
Sasa ndio nasema tatizo lingine kubwa ni kwa wanachama wetu wa Simba Sports Club, hasa hao tunawaamini wasomi, kwa sababu hao wazee walitengenezea klabu, mbona wao walifanikiwa, wamejenga majengo, unanielewa? Yuko mzee Dalali juzi ndo kasoma form 4, kanunua eneo la eka 18. Wale ndio walikuwa na mapenzi makubwa kuliko hao tunasema ni wasomi ambao wanaweza kutunusuru kulingana na elimu zao, wanakwenda kutengeneza maisha yao.
Sasa nimeanza kuelewa. Sasa shemeji hapa ili
Mashabiki wa sasa hivi ambao tunajiita kwamba wasomi wanaweza kutuvusha mahala, wale wakishaingia kwenye Simba wanakwenda kutengeneza mikakati yao. Hawapo kwa ajili ya kuja kuleta maendeleo kwenye klabu ya Simba, kuja kwenye basi.
unamaanisha wanahangaikia njuruku.
Blaza, ukitaka kuangalia unaendelea katika Simba ni aibu, mna tajiri na mwekezaji. Mbona tunaishi maisha yale ambayo tulikuwa tunaishi kuzozana kama hatuna mwekezaji?
Kabla hata mjawa na mwekezaji maisha ya kuzozana yalikuwepo.
Tulikuwa na maisha haya. Haya ndio tulikuwa maisha haya, tulikuwa na maisha.
Kwa hiyo mlitegemea kwamba ujio wa mwekezaji
Kwa sababu ukiniambia habari ya robo finali ni uongo, sisi tumecheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika.
lakini si miaka ya zamani.
Tumecheza ndio maendeleo yetu. Sasa kama unaona jambo rahisi, mbona watengeneze timu zao? Si wana hela? Kwa nini wanakuja kwetu Simba na Yanga? Si wana hela kwa nini?
Ndio.
Juzi tumesafiri kwenda Zanzibar, meli nzima ya Zanzibar haina shabiki hata mmoja. Na ni tajiri Azam. Kwa hiyo wingi wa watu wale ndio wanawafuata.
Yaani kama shemeji nakuelewa lakini kama sikuamini hivi. Kwa shemeji kumbe kilichofuatwa hapa ni wingi wa mashabiki.
Wingi wa mashabiki. Kwa sababu angekuwa na shida na vilabu si wangeviendeleza?
Ila sio
Mo angeendeleza, angekuwa na shida na klabu ya Simba angeiendeleza.
kwa shemeji hapa ilipoendelea hamjaridhika.
Wapi? Makao maneno kaangalia sasa kama klabu ya Simba mpaka kuambiwe na mtu hii ni klabu ya Simba.
Ni biashara. Hii si biashara shemeji.
Ya kufanyaje?
Nachukua hela kodi pale.
Sasa wewe una nyumba, wewe unakwendaje kuhama wakati wewe una kwako?
Robo finali mfululizo. Robo finali mfululizo shemeji.
Za kufanyaje?
Wewe ulikuwa ufahamiki Afrika.
Hazijazidi. Hakuna kama maneno nani? Si angetengeneza timu yake sasa ili ifahamike zaidi Afrika. Mbona hajatengeneza timu yake yeye mwenyewe?
Kwa haya mambo ya kugombana kwa uongozi anataka mwenyewe tajiri.
Ndo katengeneza yeye, kwa sababu angekuwa hayataki yasingekuwepo. Kwa sababu ndio mwenye mamlaka ndani ya katiba ya klabu ya Simba na ndio mwenye hela.
Yeye mtafungwa fungwa na Yanga nyie.
Brother, kwa mikakati ya Yanga inavyokwenda sasa hivi, tutakuwa tunaandika barua Yanga tusamee, tusifunge goli nyingi. Chukua point hata kwa goli moja hata goli mbili.
Hilo mimi naliona litakuwa hivyo. Kwa sababu hii
Nakwambiaje, injinia yeye anadili na Yanga kutwa kwamba Yanga itakuwaje. Na Yanga anakwenda kujenga uwanja kweli. Watajenga Yanga uwanja.
wanajenga Wewe shemeji wewe, sio unaongea kwa hasira.
Watajenga Yanga uwanja. Ogopa mtu anayedili kila siku akiamka na diary anafikiria timu yake aifikishe kwenye level gani.
Kwani nyewe viongozi wenu hawawazi mpira?
Tukakosa ubingwa miaka 5 sasa na kwenda miaka 5. Tumekosa.
Mbona shemeji ushajipa hadi mwaka wa 5.
Hayo miaka 5 mimi sina mashaka.
Inaenda hiyo.
Inaenda hiyo. Lakini injinia watu wampongeze sana wana Yanga, wamepata bahati nzuri ya mtu ambaye anajaribu kujifunza mambo mengi kutoka kwenye vilabu vilivyofanikiwa ili kuhakikisha na Yanga iwe timu kubwa. Sio peke yake yule wa Yanga kumlinda yule Mzambia yule. Yanga wamefanikiwa mambo mengi sana. Na wanakwenda kutuacha mbali sana.
Kumbe shemeji
Kwa sababu nyondo zote na umaarufu wote wa TP Mazembe ulikuwa unaujua.
uko kwa Yanga sasa hivi.
Uko kwa Yanga sasa hivi.
Ndio. Kwa wenzenu sasa hivi.
Hivi walipokuwa wanasema TP Mazembe anakuja kujifunza kwa Yanga, walikuwa wanaifuta Yanga, walikuwa wanamfuata yule mwamba.
Alikuwa anamfuata yule kumbe. Shemeji sawa, shemeji wewe mbona wewe umechelewa kuniambia sasa?
Kwa hiyo kwambia sisi tuna matatizo haya, matatizo sisi tutaendelea nayo kufa kwa sababu kuna kisa kimoja ningekupa lakini
Siku zote hizo hujaniambia. Muda unatosha, muda unatosha shemeji, muda unatosha.
hautoshi.
Unatosha.
Haya yalishawahi kutukuta aina ya utawala huu. Nafikiri tulifanya uchaguzi wa katibu mkuu kati ya Kassim Dewji
Ndio.
na Mzee Matumla.
Ndio.
Mzee Matumla alishinda. Lakini baadaye tukaona tunapata mfadhili Azim Dewji.
Ndio.
Simba iliingia kwenye migogoro mpaka tukatamani hii sasa ni kitu gani? Sasa yani nimejaribu kufikiria ule uongozi uliopita miaka 93 na ngapi, nikaiangalia na huu tunakwenda nao, naona same to same, ni sawa sawa kabisa matokeo yaliyotukuta hayo. Mgogoro ulikuwa hivi hivi, ya Simba haitulii kwenye uongozi hata kidogo.
Yaani migogoro migogoro hivi.
Migogoro migogoro hii mambo ambayo yanakwenda. Sasa wewe kila kitu wewe cha kwako umefanya. Umebadili nembo ya klabu ya Simba kwa sababu Simba bado na imani na wewe.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Umejikadiria umejikadiria wewe mwenyewe, watu wamekubali thamani ya klabu.
Umejithaminisha, umejikadiria thamani ya klabu.
Yaani hadhi yote uliyopewa hiyo.
Shemeji mlikuwepo hapa kati inakadiriwa, si mngegoma?
Watu wa Simba ndio maana nakwambia Mo hajawahi kujiuliza kwenye kichwa chake kwa nini wana Simba wamekubali niwekeze Simba Sports Club. Ameshindwa kukata kiu ya wana Simba. Kwanza tunahitaji uongozi bora ambao utaweza kutupa mafanikio makubwa.
Lakini shemeji, huwezi amini kuna wana Simba sasa hivi hawakuamini unachokisema.
Ndio nasema hivi mpaka siku atapokuja kugundua kama Mo ni tatizo ndani ya Simba. Tunaandika barua kuwaomba Yanga sisi watufunge magoli machache.
Dabi.
Hii yote maneno si yanaishi.
Yanaishi.
Tuombe uhai wa Mungu tuweze kuona. Hivi kweli Mo anashindwa kutengeneza uongozi wake ndani ya klabu Simba? Na kwa nini atengeneze uongozi mbili? Upande wake na upande wa klabu ya Simba.
Wewe umseme mwekezaji kwa sababu ya kutoa hela. Unamsema mwekezaji kwenye swala la kuendesha uongozi wake hapa. Ndio.
Sasa kama wewe unatoa hela hujaweka uongozi wako, hela zako zina usalama gani?
Maana zinapotea. Sasa alimweka mtu wa kuzilinda, nyewe mkamfanyia figisu nyanga tantalila akaondoka.
Nani sasa? Nani? Nani?
Barbara Gonzalez.
Yeye mwenyewe kamtoa Babla.
Kwa nini?
Hivi kweli mtu anafanya vizuri na kubali wewe aondoke? Tukubaliane sasa mimi na wewe. Mtu anafanya vizuri na kubali aondoke?
Kwa mtu mwenyewe. Yeye shemeji, mbona kazi mnayo timu hii?
Kwa sababu yeye angekuja angewaambia hata wanachama. Walisha kuitisha mkutano, ameitisha Mo mkutano kuomba wanachama kwenda kushtaki anaendelea kwenye klabu ya Simba, akawaeleza kwenye timu. Kashawahi kufanya.
Awafahamishe wanachama kwamba jamani, tunafeli hapa na hapa.
Jamani, mimi nafeli kwa sababu ya viongozi wanafanya 1 2 3 4 5 6 7. Ulisha kuona?
Baba shemeji, nimekuelewa.
Ulishawahi kuona?
Acha ni
Yeye ndio mwenye gharama zote katika klabu ya Simba na kadhalika. Anashindwaje kuona uongozi kwamba mimi unanipa shida kama yeye upigishi shoti yeye mwenyewe? Wewe unakubali?
Kwa nilichokielewa mimi shemeji ni kwamba ibara 27 inampa mamlaka bodi ya wakurugenzi upande wa mwekezaji ndio final say wa kila kitu kwenye klabu. Kwa hiyo kama lolote likifeli wanatakiwa waulizwe wao, kwa sababu upande wa wanachama wao watafuata kinachotoka kule.
Kwa sababu tukiona hivyo ndio lazima yeye tumbebeshe mzigo, kwa sababu yeye ndiye baba mwenye nyumba, ndio mwenye kila kitu.
Kumbe huyu ndo msemaji wa kila kitu.
Ndio mwenye kila kitu.
Sasa hapa ni
Leo inakuwaje kama haya hajaalizia mwenyewe yanaendelea kwenye klabu ya Simba asemi?
hapa sasa nimekuelewa shemeji. Hapa nimekuelewa. Kumbe shida ni kwamba mwenye sauti mwenyewe ameshindwa kusimama na sauti. Ndio hivyo shemeji.
Ina maana kwamba anatengeneza mwenyewe yeye mambo yake yanaenda, kwa sababu kashapata mashabiki, biashara zake zinaenda.
Zinaenda, mtajuana wenyewe.
Nyinyi huku nyinyi piganeni, mtajua wenyewe. Mimi siwezi kushughulika na nyinyi. Kwa sababu sasa hivi ukianza kutoka kuangalia, hebu iangalieni Simba ilivyo ya Pantev. Tuiangalie Simba Pantev ilivyo. Ina makosa gani? Haya matatizo yanapatikana kwa wachezaji kutokufunga magoli. Wanakimbia vibudi, lakini matatizo ya viongozi kutokuangalia kwa nini wachezaji watu hawana performance. Kuna wachezaji mle ndani wako remote kwa watu. Hilo nalo ni swala la Pantev hilo.
Kwanza sio Simba ya Pantev washaondoka. Simba Simba ya Matola hii.
Ndio nasema hivi ni sawa kwamba waliokuwa wachezaji wale tuone kama wanaweza kushinda magoli basi. Sasa tukiona kwamba wanaanza kufunga magoli, ina maana kwamba waliwapa maelekezo kutaka kumfukuza mwalimu.
Watakuwa wamempigisha shoti mwalimu.
Wapigisha shoti.
Okay, hapa nimekuelewa. Sasa kwa shemeji hapa ili mpone mnatakiwa mfanyeje?
Ndio kufanyaje?
Hapa.
Tumsubiri Mwenyezi Mungu anusuru alete hiyo katiba. Na mimi ninachotaka kuona kuwaombea wanachama, ile katiba ngoje irudi. Tupate wawekezaji wale wawili tubaki. Ukigawa 49, ukigawa kwa
51.
ni 49 za wawekezaji watatu.
Ndio inakuwa ni 20.
Ni 16, 16 kila mtu, sio ishifiki. Kwa watu watatu kila mtu anakuwa na asilimia 16.
Kwa watu watatu nijua kwa wawili.
Watu wanakuwa 16, 16 tu. Ya baki na 16, tutafuta watu ambao tutakapoona tutafute wenyewe klabu ya Simba, lakini kwamba hao watakuja kuiendesha klabu ya Simba kwa mafanikio tunayotaka.
Mnahofia kwamba anaweza katafuta mwenyewe?
Na akitafuta mwenyewe hapatikani.
Hapatikani. Mbona nasikia kuna watu wanataka kuja pale wana pesa kweli.
Nani akudanganya maneno hayo bana? Hivi jamani, hivi vilabu vili mnaviona vya kawaida sana shemeji.
Hivi shemeji, ngoja. Hivi Mo ndo tajiri namba ngapi Afrika?
Mtoto si namba 1.
Alafu GSM ni tajiri namba ngapi?
Hayumo kabisa, lakini hayumo.
Hayumo. Hapa panafikiria hapa.
Lakini mipango lakini hayumo, lakini mipango yake inaonekana kwa watu kwamba mwanaume yule ana hela.
Wenyewe mnajivunia kuwa na tajiri namba 1 Afrika. Mnieleweshe shemeji.
Ndio hizo ndo mbawa anazoruka nazo tajiri yetu. Hizo ndo mbawa sasa anazojiaminisha kwetu ana hela, lakini ukiangalia Simba iko lachi lachi. Simba iko nyepe nyepe.
Nyonde nyonde.
Nyonde nyonde, sio kwenye matokeo, sio kwenye uongozi, sio matokeo ya mpira wa miguu.
Sasa shemeji, si waage au hujamaliza?
Mimi bana na Yanga wananitisha sana.
Shemeji tu, mimi naomba usigue pressure.
Pressure aliyokuwa nayo Yanga, mikakati aliyokuwa nayo ni mikubwa sana. Mikubwa. Kwa sababu hebu jaribu kuniambia, ina maana dirisha dogo Simba inapita nili. Nani anayepeleka ripoti kwa ajili ya kufanya maboresho nani?
Labda Pantev ataambia tuandalie haraka haraka.
Ye nani sasa? Wewe niondoe mimi naondokaje? Na sina kunja laptop yangu nazima kabisa nitia kwenye begi. Tengenezeni wenyewe.
Basi Matola si ndo kocha mkuu.
Nani? Hayo wacha mwacha. Anaweza akasema kwamba anataka wachezaji.
Anaweza si kocha mkuu.
Anajitaka ajitaki.
Kwa nini?
Watu wana save budget, wewe ukapeleke wachezaji na kwaje?
Kumbe hii mna save budget.
Simba ina save budget ya kutokupata maboresho mapya kwenye dirisha dogo.
Ndio maana mmemfukuza kocha. Ndio maana mmemfukuza kocha.
Ndio wamefukuza mwalimu.
Sasa shemeji itakuwa
Wenzenu wanaboresha benchi la ufundi, wanaboresha wachezaji wa maana, wanawaita kuja kuongeza nguvu. Buyezi nani yule anaondoka?
Boyeli anakuja kutoka Lupopo hiyo.
Buyeli anaondoka, inakuja chuma kutoka Lupopo hiyo.
Hatari ile.
Wanakuambia Mayele namba 2 barani Afrika.
Ai.
Sisi ndio tunagombana, tunagombea ubwabwa maharage kwenye mikutano.
Na unaisha. Alafu mnasema eti amkula. Mimi
Ubwabwa hujabaki.
nimeona watu wamebeba hadi mkononi wanaondoka nazo.
Ubwabwa hujabaki.
Wengine wamelia njiani.
Hilo Mangungu afanya jambo jema sana kwa sababu watu lazima wale washibe. Sasa usipokula watu
Pamoja na yote kula lazima.
kula lazima. Kwanza mkutano na chakula kulikuwa kuna mahusiano.
Mkutano na chakula?
Mkutano na chakula ulikuwa kuna mahusiano.
Sasa kwa nini mmekimbilia msosi?
Umeenda vizuri au haukwenda vizuri, watu kula ilikuwa lazima wale.
Ah, hapo nimekuelewa. Kumbe msosi lazima.
Umeelewa? Chakula kilikuwa kina uhusiano kabisa. Kwa hiyo hilo ni jambo jema alilofanya Mangungu, mwenyekiti wetu wa klabu. Lakini ipo siku Mungu atamjalia kwa wakati unaokuja atapata nguvu.
Wewe shemeji, hamna atakayeelewana na wewe kwa lolote uliongea leo, mwana Simba mwenzako hawataelewana wewe.
Mimi najua, lakini kuna siku tu watakwenda ukaa. Sasa ukiona familia inalala njaa na baba yupo, utashindwa kuelewa?
Hawezi kaelewa.
Eh?
Hawezi, utaelewa.
Kama familia inadhalilika na baba anataka kusemwa nani?
Baba.
Sasa tunakwepaje kumwambia Mungu kwamba ndio matatizo anayaleta ndani ya klabu ya Simba?
Bwana ndugu yangu Salumu kutoka Bondeni, fanya lile jambo, tumesharudi sisi tayari. Fanya lile jambo maana shemeji anaogopa tu kuniuliza. Ila fanya lile jambo tumalizane na shemeji mapema kabisa.
Bana, salamu.
Taarifa kwa umma ameenda kuisomea kwingine.
Alafu pia salamu zako kutoka Kigoma kwa Hudu na Sheikh Sefu na Sheikh Mushi.
Kwa Hudu. Shesefu.
Wanasema tunawasahau kwa sababu ni ndugu zetu. Nafikiri baada ya tarehe 9 watakuwa na msafara wa kuja tena Dar es Salaam.
Watakuja?
Watatoka Kigoma watakuja Dar es Salaam. Kwa hiyo wanasikia hali tu itulie.
Hapa sasa inabidi nikutane nao akija.
Wakisha kuja lazima tukutane nao. Kwa hiyo salamu sana wana Kigoma, wana Ujiji, kutoka Ujiji, wakishi wetu Hudu na Sheikh Sefu na Sheikh Moshi, tunahitaji sana Dar es Salaam.
Kutoka Ujiji pale. Basi shemeji kamaliza hivyo malalamiko yake kamaliza, lakini mimi kama anachokisema ni kweli,